Yo, it's another beautiful day to learn something new. And today I want us to answer the million dollar question. How to restore your destiny. Ama nyota yako tunairudisha kivipi? Now, we've been talking about this series was mostly to help you understand nyota ni nini, na tushajua nyota ni destiny. Kuibiwa nyota, nyota inaibiangwa aje? We talked about it, tuliongea about distractions na enemies of destiny, na tukasema kurudisha nyota yako simply means taking back, going back to your path of destiny. Hiyo ndo kurudisha nyota, realigning to your path of destiny. So in this video I want to teach you vile unaweza rudisha nyota ama how to realign to your path of destiny. Now, in most cases wenye watu wakisema wameibiwa nyota ama nini, naonanga sana sana watu wanaendaga kwa mapasta, watu wanaendaga kwa wachawi, watu wanaendaga kwa wazee. Some people come to me, and one thing that people don't understand, or I've come to realize that unapataga people don't really understand what they're going to do. Wewe unaenda kuombewa ati ndio nyota irudi. Mwingine anaenda anapewa sijui mbegu, sijui enda uoshe na hii, sijui enda upake hii kwa nyumba. Unaenda kwa wazee wanakwambia oh, sijui toa mbuzi ndio nyota yako irudi, bla bla bla. And in most cases by the time people are coming to me, mtu ameenda kwa mapasta, ameenda kwa waganga, ameenda kwa wazee, and still nothing is working. And my first question I always ask them, walikuambia shida ni gani? Akaniambia unajua, aliniambia nyota yangu imeibiwa, sijui kwetu kuna mtu anitakii mazuri, sijui kuna rafiki yangu alinifanyia nini. They give me stories, but nobody really tells me anything that makes sense. And that's why watu wengi hata wakienda kurudishwa nyota na maombi, watu wengi hata wakienda kurudishwa nyota na uchawi na hizo njia zingine zenye watu wanatumia, wanga haiwork. I acknowledge kuna njia mingi za kurudisha nyota, but lazima zifollow a certain structure. So me, I'm going to teach you that structure so that unaweza itumia. Hata ukikuja kwangu uniambie, we Boni, nataka tusaidiane kurudisha nyota, I will take you through this process. Na hii ndio sasa nataka kushare na wewe, ndio usianze kuenda places funny funny, tunaenda kutafuta nyota. Na hivyo ndo watu wengi unajipata hata umeingizwa kwa uchawi, unajipata umeingizwa kwa mashetani, unajipata umekuwa mtumwa wa kanisa bila hata kujua. Wewe ulikuwa umeenda kutafuta nyota ukarudi na mashida zingine. So now let me give you a framework, ndio hata ukianza kusema nyota yako imepotea na unataka kurudisha, something that you can do without even looking for help. Hata mimi hutanihitaji once you understand how to do what I'm about to teach you. I will make it as simple and as basic as possible, ndio mtu yoyote yule hata akiwa peke yake anaweza kuifollow. Now, how to restore your destiny, ama kwa ndugu zetu wa Tanzania, jinsi ya kurudisha nyota yako. So the first thing you need to understand is kurudisha nyota ni nini. Tumesema nyota ni destiny. Tumesema kuibiwa nyota is to be distracted away from your destiny, ama to be moved away from your destiny. Na tulisema ways in which you can be, unaweza ibiwa nyota yako, tulisema kuna delay, kuna distractions na kuna detachment. Na tukaongea about distractions ama zile enemies ama zile tools ama zile mbinu ambazo mtu anatumia kuiba nyota yako. Tuliongea about distractions, tuliita enemies of destiny. Na hizi video zote ziko kwa hii series. So kama hujawatch hizo video, rudi kwanza watch hizo video ndio kuje tuendelee ujue tunasemea nini. Now that you know that, sasa tunajua kitu kingine ni ati kurudisha nyota is going back to the path of your destiny. So kitu yote yenye imecreate distractions, kitu yote yenye imecreate detachment, kitu yote yenye imeleta delays, kitu yote yenye imeleta, kulikuwa delay, kulikuwa diversion na kulikuwa na detachment, kitu yote yenye imecreate hizo lazima tuitoe kwa life yetu, ndio we go back to the original path of destiny, na hapo ndo nyota itakuwa imefunguka. So we understand now nyota ni nini, inaibiwa aje na inarudishwa aje. So now hiyo kurealign ama kurudi kwa path of destiny ndio nyota yako irudi. How do you go about it? The first step, you need to have something called awareness. Lazima ujue shida yako ni gani. You cannot fix a problem you do not understand. Na hapa ndo tulisema lazima ujue nyota yako ni gani, na I think kwa hii series tutafanya video ama already iko mahali kwa hii video kuna video yenye nakufundisha kujua nyota yako ni gani. So enda uangalie video yako ndio uweze kujua venye unapata nyota yako ama vile unajua nyota yako.
Number two, you also need to be aware ni nini ilifanya nyota yako ibiwe ama nyota yako iliibiwa kivipi. Lazima uende uangalie zile distractions tuliongelea, zile enemies of destiny tuliongelea. Number three, lazima ujue where did the attack come from? Is it internal? Is it external? Is it spiritual? Is it counterfeit destiny? Lazima ujue. Na kuna video ambayo tulifanya yenye tunaongelea enemies of destiny ama how they steal nyota yako. So go watch that video ndio uweze kujibu zile maswali tunajiuliza kwa hii swali ya awareness. And then from there unafaa kuangalia ni nini ama ni signs gani umeona ndo ukajua nyota yako imeibiwa. Maybe you're feeling stuck, maybe you're stagnating na vitu kama hizo, so that ujue whatever that happened, kama ni delay ama ni detachment ama ni diversion, ilikupeleka wapi, so that you know you able to understand. Align, awareness ni kusaidia kujua penye uko na penye unafaa kukua. So sasa ndio tuanze kufigure out some a way ya kukutoa hapa penye uko na kurudi penye unafaa kukua. Okay? So awareness is a very important stage. Na ndio maana nimekuambia kuna watu wanaendaga kwa mapasta, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wazee, watu wameenda kurudisha nyota, lakini ukikuja uwaulize nyota yako ni gani ama ni nyota gani iliibiwa ama iliibiwa kivipi, they cannot answer you because they skipped this very important step called awareness. You cannot defeat an enemy you do not understand. So be aware of number one, nyota yako ni gani? Number two, iliibiwa kivipi? Number three, ni signs gani umeona zenye zina kunotify that nyota yako iliibiwa. So once you figure out those three things, now you can be able to think, sasa najua nyota yangu na vile iliibiwa na ile situation yenye niko na ninajua ile place yenye nafaa kukua. So how do I move from kukosa nyota mpaka ku realign na nyota yangu ama destiny yangu? Once you understand that, you go to step number 2. Sasa step number 2, unafanya kitu inaitangwa clearing your blockages. So blockages tulisema ukiwa kwa path yako, ukiwa unaenda vizuri, inakuwa hijacked, ama nyota yako ama destiny yako inakuwa hijacked kutumia distractions. So vile hizi distractions zinafanya ndo ziweze kukuibia nyota ama kukudivert from your path of destiny, they create things called blockages. So blockages ni vitu kama nini? Blockages ni vitu kama belief patterns, blockages ni vitu kama toxic relationships, blockages ni vitu kama anger, blockages ni vitu kama greed, kama jealousy. Hizi ni vitu ambazo zinafanya unakuwa diverted ama unakuwa hijacked from the original path yenye ulikuwa. So ni vizuri sana uweze kuidentify the blockages in your life. Maybe the biggest blockage in your life ni ati uko kwenye toxic relationship. Uko na mtu ambaye huyo ame make sure hautawahi endelea. Huyo ndo ule mtu anafanya mashida zako zote zinakuwa. So that's a blockage you have to clear. Ama unapata maybe wewe ni mtu unakuanga na kiburi, utakangi kuambiwa, you think you know it all, you too proud to ask for help. Hiyo unajua that is a blockage. Ama you are a very angry person. Wewe hasira yako haikuruhusu kusikiza ama kufanya kitu yoyote. Lazima uidentify hizi blockages. Na pia ni vizuri kuidentify the source ama penye hii blockage ilitoka. Kama ni hizo beliefs zilitoka wapi? Is it the environment you grew up in? Is it your family? Is it your friends? Ilitoka wapi? So that now you are able to clear or detox that blockage, because your blockage ndio inakuzuia kurudi kwa your original path penye nyota yako iko. After that, una move to step number 3, na hiyo ndio tunaitanga reclaiming your destiny. What do you, oh, sorry, reclaiming your identity, si reclaiming your identity. Si reclaiming your destiny. Hey, nimechanganyikiwa. Aya, let me do it again. After hapo unaenda step number 3, reclaiming your identity. Lazima ujijue we ni nani. Who are you? What are you good at? What do you want to do with your life? Because sometimes along the way, sometimes tunachukuanga identity zingine. Sometimes ni identity tunafikiria ni poa, but zina tu block. For example, unaweza sema, oh, mi ni Christian, Najua mi ni Christian, mi nitaongoja tu Mungu anisaidie tu. Now that identity of you being a Christian makes you inactive. So you're not going to do anything because you want God to send a miracle. And you find you're not aware of the problem, you're not aware of the blockages in your life, so umekaa tu hivyo. So instead of being a Christian ikusaidie, ama being a Christian ikupe ile strength na ile hope na ile courage ya kufight out ile situation yenye uko, it becomes a problem. So your identity at that time is not serving you. Ama identity ingine ni ile unachukua identity unasema mi ni single mother na kwetu hatuolewangwi. So as long as ume assume your identity, hakuna siku vitu zako zitaiwork, because all the belief systems and all the spirits attached to that identity is working against you. So you have to reclaim your identity. You have to know who you are originally. You have to know the true self. Wewe ni nani haswa, so that now you can start working towards reclaiming that destiny. And once now you understand who you are, you can now start the process ya kurudisha nyota, because kama ujielewi utaishi kuishi life ya mtu mwingine. Nakumbuka tulisema one of the ways ama one of the things you feel when umerudisha nyota is to feel like you're living by somebody else's expectations ama the way society expects you to behave. So kama ujue identity yako, society, marafiki, mashetani na maspirits, hizo ndio zitakwambia we ni nani. So ni vizuri sana kujijua kabla hata urudishe nyota yako. Kutoka hapo unafanya kitu inaitangwa reconnecting to your inner compass. Hapa ni penye una realize that nyota yako haijapotelea huko nje. Unakumbuka tulisema as much as nyota yako inaibiwa, haibii kama kibeti ati mtu anakuja na snatch anapotea nayo. It's just that you are diverted ama you are hijacked from your path. So si ati ni kitu iliibiwa ikapotea, it's still within you, because nyota yako iko attached na vitu mingi. Now you can go back to the first video in this series, ujue nyota ni nini, ujue zile vitu zina make up nyota yako, ndio utaweza kuunderstand what I'm talking about. So vitu kama purpose, vitu kama gift zako, hizo ni vitu huwezi ibiwa, but hizo ni some of the ingredients ama some of the things zenye zina form nyota yako. So you have to reconnect with those things. You have to reconnect with your gifts. You have to reconnect with your purpose. You have to reconnect with your dreams. You have to reconnect on who you really wanted to be so that you can find yourself from within. Because nyota yako hata kama imeibiwa, si kitu unaenda kutafuta huko ndani, unaitafuta from within. Because what has happened, it's only been hijacked. So either imekuwa blocked. So once you clear the blockages and once you clean everything up, utaweza kurudisha nyota yako, because you just need to realign. And for you to realign, you have to first dig deep in yourself, reconnect with your purpose, reconnect with your gifts, reconnect with your talents, reconnect with your plans, na hizo vitu zote ndio uweze kurudisha nyota yako, because hizo vitu zote zitakusaidia. Hizo ndo the tools zenye utatumia kumake nyota yako ishine, ama hizo ndo zile tools ama the vehicles that you're going to use to travel in this path of destiny. So once umejua hizo vitu zote, the next thing you need to do is you need to start healing. Lazima sasa healing hapa sasa ndo naanza kuclear hizo blockages. Maybe blockage ilikuwa trauma, so you do the inner child work. Maybe ilikuwa my emotions, unaanza kufanya vitu zinaitagwa emotional release. And there are ways you can do this. There are several ways you can start, you can go about healing. Number one, unaweza enda therapy. Number two, unaweza tafuta mtu akufanyia coaching. Number three, you can come for spiritual healing and transformation. That's what I actually do. Na pia unaweza enda kufanya vitu zinaitagwa soul searching. Unaweza fanya vitu kama meditation, unaweza fanya vitu kama journaling. Hizi ni vitu zitakusaidia kutoa whatever it is that is affecting you, whatever it is that is creating all these problems. Hivyo ndo unaanzaga kuheal. And I laugh sometimes nikiona mtu akikuja kwangu ati, "Oh, mi nataka unisaidie kurudi, ati mi nataka unirudishie nyota yangu juu niko na mashida mingi." Huyu mtu anafikiria ati nitampatia tu maybe maji, nimwambie enda uoge na hii maji na kila kitu itakuwa sawa, ama Enda tu ukule hii kitu ama ujipake hii kitu na kila kitu itakuwa sawa. And then when I start telling people there's a process, wanapotea, wanaendea places ziko na shortcut, and then after ume waste time mingi sana na pesa mingi sana huko, ndio unakuja kurudia hapa. I always tell you, kitu yote yenye unaambiwa ni ya kurudisha nyota, ama technique yote ile yenye unaambiwa ni ya kurudisha nyota, lazima ikuwe na stage ya healing, alafu lazima ikuwe na stage ya realignment, alafu lazima ikuwe na stage ya transformation. Kama ina hizo vitu tatu, hakuna vile inaweza rudisha nyota yako. So once you heal, sasa ndio tunaweza anza kurudisha nyota. Na tunarudisha nyota, step 1 ya kurudisha nyota sasa after umeheal ni kitu inaitagwa kukua intentional. Being intentional ni kumaanisha nimeamua kabisa kabisa nitafuata hii njia mpaka nyota yangu irudi. I am willing to do everything possible nyota yangu irudi. I will do it. No matter how hard it is, no matter how long it takes, no matter how much it costs. Nitaifanya. Okay? Once you become intentional, sasa umeamua ni hii njia na ni hii. Come rain or shine, mimi nitafuata hii njia na nitarudisha nyota yangu. From there, you start walking your path. You now retrace your path of destiny. Kurudisha nyota is not something instant. It's a journey. Kumbuka nyota yenyewe, destiny is not a destination. It's a journey. So kwa hivyo kurudisha nyota yako is also a journey. It's not something instant. So it starts small. Unaanza kuchoose the right environment. Unatoka zile environment zenye nyota yako I thrive under. Unaenda environments mpya, you choose new habits, you start choosing better mindsets, better beliefs, show up, build consistency, build momentum, you start putting in the work. And another thing you need to do is to serve your purpose. Kumbuka, purpose is the journey, is the vehicle you use to travel this path of destiny. Purpose ndio ile kitu utatumia kumake nyota yako ishine. So start serving your purpose, start using your gifts, build something that reflects your true self. Anza ka project, anza ka biashara, anza ka movement, anza kusaidia watu. Alafu sasa nyota yako yenyewe itarudi polepole. As long as you're properly aligned, nyota yako itarudi polepole. So I know I've said many things, and allow me to do a quick summary. So quick summary, tumesema lazima kwanza kurudisha nyota, lazima understand kurudisha nyota inamaanisha nini. Tulisema hiyo inamaanisha going back to your original path of destiny. Kama ulikuwa umefanyiwa delay, kama ilikuwa umefanyiwa detachment, kama ulikuwa umefanyiwa diversion, you go back to your original path. And to do that, you need to be aware, you need to be ready to put in the work, you need to clear the blockages, you need to be very intentional about it, and you need to put in the work. Hizi shortcut mingi mingi, sijui anga umeenda umepatiwa mafuta, sijui umeenda umepewa mbegu na nani, those things don't work. Ama they work for a very short period of time, but because hakuna alignment na hakuna transformation, zinakosa kuwork. Kumbuka kurudisha nyota ni kurudi kwa ile path yako. So kuna ile work yenye ina happen. There's a reason why hiyo nyota ilipotea. Na pia hata ikirudi, when you go back to your path, you also need to continue transforming. You also need to continue doing the work. Otherwise utakuwa unarudi inapotea, unarudi unapotea, unarudi unapotea. Something else you need to understand, si ati ni kitu one time, ati ni kitu ita happen within a day. So be patient and follow the due process. I know it was a long video, but it's something that I needed to explain to you. I know nikiongea hivi ina sound like it's too much, but when you're doing it practically, it's actually very easy. Ni venye tu nime break down a long process in the best way I can. This is something that you can do within a very short time. This is something that is very easy, and in most cases, as long as you understand what you are doing, hata I feeling ni kama kuna kitu kubwa ina change. But also, if you want to do it faster, there are faster ways. Kuna vitu zinakusaidia kuharakisha hiyo process. Kuna vitu zinakusaidia kualign haraka, kuna vitu zinakusaidia kuclear blockages haraka, kuna means za kukusaidia kujua nyota yako ni gani haraka. So if you have the money and you want to make this process work faster, ama you want to be with somebody mwenye anaweza kuguide through the process and you have the money, That's also another option that you can go and itakuwa very fast. But kama una pesa ama hutaki kutumia pesa ama you just want to understand what happens with this thing called nyota, then you can go the way that I've explained. Watch this video a couple of times, watch it in small, small, small bits ndio uweze kuelewa what I'm talking about. Thanks for watching and I'll see you in the next video.